To my channel. And also press this bell icon.
Yaani huku una Mukwala, huku na nani? Una Mukwala katikati, huku na nani? Una Joshua Mutale, huku una Mpanzu. Ni mchezaji kwanza ana uwezo wa kucheza namba zote za mbele. Ana uwezo wa kucheza kama kiungo wa kushoto, kiungo wa kulia, namba 10 ana uwezo wa kucheza namba zote mpaka namba 8. Kwa hiyo mimi namuona ni mchezaji ambaye yani design yake kama design ya kina Miquissone. Ana uwezo wa kushambulia na kukaba, kushambulia na kukaba, yani kwenda juu na chini, juu na chini. Yuko vizuri. Ni type za kina Max Nzengeli.
Kwa maana kwamba itakuwa ni mbadala sahihi wa Kibu.
Ni mbadala sahihi kabisa wa Kibu Dennis. Kwa sababu Kibu Dennis kumuuza, viongozi tushawaambia lazima wamuuze. Kwa sababu wakimbania kwanza wana Simba tutajisikia vizuri, hatuna sifa hiyo. Yule ni Mtanzania, sawa, ameamua kwenda kufanya nini? Kwenda kutafuta maisha, changamoto zingine, amepata bahati kwenda kucheza Ulaya, tumwache ili tupate kina Samatta wengi wakuja kuisaidia timu yetu kwenye timu ya nini? Ya taifa. Alafu hata kama utambania akirudi hapa kinguvu nguvu, hata kisheria Simba wanaweza kumbakisha. Unaelewa? Lakini sasa sio ustaarabu. Morali yake ya uchezaji ya kiupambanaji itakuwa ni tofauti. Alafu pili, hata wachezaji wetu tuliokuwa nao vile vile tutawafanya nini? Tutawademoralize. Tutawavunja nini? Tutawavunja nguvu. Wataona kumbe Simba kazi yao kutufanya nini? Kuwabania wachezaji. Kwa hiyo inaweza kaleta taswira mbaya kwa wachezaji wetu tuliokuwa nao. Wewe una Joshua Mutale huwezi kumng'ang'ania Kibu wa kazi gani? Na Mpanzu anakuja unamng'ang'ania Kibu wa nini? Ongea na Kaizer Chiefs wamefanya ya kwao ili wakirudi mashabiki wao waamke wanunue yale manini? Mavitenge yao. Vile ni vitenge.
Jana kulikuwa kuna foleni pale Jangwani
Hivi wewe ngoja nikuulize. Hivi rangi za Yanga unazijua? Unazijua rangi za Yanga? Ni rangi gani?
Hii ya tatu na nyeusi.
Rangi zao, yani nature ya rangi za Yanga kwenye katiba yao ni rangi gani? Si kijani na njano na nyeusi, si ndio? Ndo rangi za Yanga. Nitajie katika hizo rangi, katika zile jezi zilizotoka jana kuna rangi ya njano pale?
Hamna njano pale.
Ile ni goldi. Hamna rangi ya njano pale. Sio njano ile. Hivi njano unaijua wewe? Njano ile ya Mamelodi Sundowns, funua huko. Fungua. Ile ndo njano, ile ni goldi. Pale hamna rangi ya njano. Ile rangi ya Kaizer Chiefs sio njano. Umeelewa? Ile jezi nyeupe na nyeusi ile. Weupe washaiga Simba tayari. Wametia tia rangi za Simba mle ndani. GSM unajua muuni. GSM ameanza kubadilisha mpaka logo ya Yanga. Yaani kiujanja ujanja. Logo ya Yanga sasa hivi haina rangi zake. Logo ya Yanga ina rangi gani? Sina rangi ya gold kama ya Geita Gold. Sasa hivi wamekuja mpaka kwenye nini? Kwenye jezi. Sasa hivi rangi nyeupe imeingia kwenye Yanga. Ah, Yanga ina rangi nyeupe. Tufungue katiba ya Yanga unaonyesha rangi nyeupe ilipo. Wana Yanga wanatakiwa wastuke. Nature ya timu yao inapotea. Leo jezi za Simba si unaona? Red and white. Hii ndio Simba Sports Club. Umeelewa? Blue ni rangi yetu. Lakini blue lazima inawe na nakshi na nyeupe na nini? Umeelewa? Na nyekundu lazima iwepo. Na ukienda kwenye jezi nyekundu, nyeupe na nini? Na nyekundu. Sisi tuko kwenye nature yetu ile ile. Jezi za Yanga hakuna rangi ya Yanga hata moja. Hamna jezi hata moja yenye rangi ya Yanga pale ndani. Ile njano ile sio njano, ile ni gold. Yanga havai njano iloiva ya nani ya rangi ya gold. Hakuna kitu kama hicho. Rangi ya Yanga ni hii. Umeelewa? Hiyo ndo njano ya Yanga. Yule ameanza kwenye nini? Kwenye logo ya Yanga. Kaibadilisha logo ya Yanga, katoa rangi za Yanga za logo ya Yanga, ameweka nini? Ameweka rangi ya gold ambayo ni ile logo ina rangi za nini? Za Geita Gold. Katoka hapo kahamia kwenye jezi. Jezi za Yanga zote hazina nature ya rangi ya Yanga zilizokuwa kwenye katiba, hakuna. Yanga rangi yake ni ya njano. Yaani pure yellow. Umeelewa? Na sio gold. Umeelewa? Pale iliyobakia ni nyeusi, nyeusi yenyewe imechanganywa na nini? Na nyeupe. Sasa je, Yanga ina nyeupe? Na kama wakisema mpira sio rangi, mbona waligoma kwenye nembo ya nini? Ya NBC kuweka nyekundu akaamua waweke nyeusi. Mbona waligoma kwenye nembo ya Vodacom wakasababisha mpaka mdhamini akaachia nini? Udhamini wa kidoti tu chekundu kile. Sasa hivi mbona wanavaa nyeupe?
Kwa hiyo ni asili ya Simba. Ukijani mimi ndo umebakia kidogo kwa mbali. Lakini nao ni dark green. Umeelewa? Kwa hiyo jezi za Yanga hazina uhalisia wa rangi za nini? Za Yanga. Alafu ile jezi ya home kit. Home kit ile jezi, yani ukishaingia kwenye majani hata kama mchana huonekani. Umeelewa? Jezi inakiza, jezi nzito. Angalia kitambaa hii. Jezi mafuta hii, unaona? Jezi laini. Umeelewa? Yaani ukifua unaanika tu. Hamna haja ya kupiga pasi.
Uogopi hiyo sanda hiyo?
Mafuta. Neno Sanda. Sanda hili ni jina la mtu. Hili ni Omar Sanda anaitwa. Wewe mbona sikuogopi unaitwa Ngwale? Sasa una mshanga mwenzio anaitwa Sanda. Sanda hili ni jina lake, ni Omar Sanda. Na ndio mtu aliyetengeneza jezi na ndiye msambazaji, ni distributor and supplier wa jezi za nini? Za Simba Sports Club. Alafu Sanda ina maana nyingi. Tumeiweka hapa kwa maana hii. Sanda maana yake kila mtu atauonja umauti. Umeelewa? Kila mtu atauonja nini? Kullu tim dakaratul maut. Kila timu itauonja nini? Umauti, kama Mwenyezi Mungu alivyoagiza. Kuru nafsi zalkatul maut. Na kuru timu zalkatul maut.
Kila
Kila timu itaonja nini? Umauti.
kwa maana kwamba timu ambayo inakutana na Simba hapo, si ndio?
Lazima uonje umauti, ndio maana ya neno hii sanda. Kila mtu. Kwani kuna binadamu anaingia chini ya ardhi za vichwa sanda? Mbinguni huko kuna mtu atafufuliwa amevaa jinsi kama ulivyovaa wewe au kadeti? Wote shuka nyeupe. Kuna mtume aliyevaa majinzi au kavaa rangi zingine tofauti? Yesu alikuwa anavaa rangi gani? Alikuwa anavaa kanzu na mashuka rangi gani? Ndio maana vitu vyeupe siku zote, vitu vyeupe, timu zote zinazovaa jezi nyeupe zimebarikiwa na ndio timu kubwa duniani. Umeelewa? Real Madrid white. Umeelewa? AC Milan white. Liverpool white, red and white. Manchester red and white. Liverpool red and white. Umeelewa?
Na Yanga wameweka white.
Bayern Munich red and nini? And white. Sasa white sio yako. Ile white haitumiki uwanjani. Ile white si said kit. Jezi ya kufanyia fanyia homework. Umeelewa? Kwa hiyo wanaiga. Tumezindua jezi wapi? Mlimani wameenda wameiga, wao wamepeleka kikombe. Tumepanda SGR na wao washaanza huko. Tumeanzisha hamasa za bonanza zile na wao tayari washaiga, wanaenda Coco Beach kufanya bonanza na wao ya matawi. Kwa kila kitu wanaiga. Jezi zetu nao tayari washaanza kutia rangi nyeupe nyeupe. Mwishoni utashangaa siku jezi ya Yanga inatoka na nyekundu. Hii ndio Simba.
Watakuja nyekundu tena.
Hey. Na unaweza ukashangaa hata hii sanda nao wakaandika. Sasa wewe ndugu yangu wewe unashangaa sanda. Mbona magorofa ukuyashangaa ya mwaka jana? Mafuvu mbona ukushangaa? Masaini yale ya kwenye jezi mbona ukushangaa? Unashangaa leo neno sanda. Zile saini zilizokuwa mule unajua za nini? Zile saini za watu waliokufa. Ukushangaa mafuvu yale. Kina mzee Mpili, mimi nina watu, mimi nina watu. Ukushangaa hakuna duniani timu kubwa ambayo inatengeneza jezi ina mafuvu, ina reli, sijui ina SGR. Kesho kutwa unaweza ukashangaa wamechukua chura naye kawekwa. Wamechukua kichwa cha SGR nacho wameweka kwenye jezi. Sasa wewe unashangaa neno sanda. Sanda ni jina la mtu. Sanda ni mtu, Omar Sanda. Na sanda ni jina la Kiarabu, mtu aliyegundua nguo nyeupe ambayo mwanadamu atafanya nini, atazikwa nayo, ndo anaitwa Abubakar Omar Sanda. Na ndio maana kumpa heshima, ndio maana akamuita Sanda. Sio kwamba sanda ile nguo. Mtu aliyegundua ile nguo nyeupe ya kuzikia ndo anaitwa Sanda. Hii elimu nakupa mimi, mtu wa dini. Sawa eh? Unapozungumzia leo kwenye hesabu kuna kitu kinaitwa aljebra, ni jina la mtu. Yule anaitwa Muhammad Algebraic. Ni Mwalgeria, ndo alogundua ile Misri, chuo kikuu cha kwanza duniani. Ndo ile topic ikaitwa algebra. Kwa hiyo wagunduzi ndo wanapewa majina, sio kwamba eti ile nguo nyeupe ndo inaitwa sanda. Aliyegundua nguo nyeupe ile ndo anaitwa nini? Sanda. Ndio maana wakaamua waite Sanda, ni Khumar Sanda.
Na bahati nzuri bosi wetu naye ndio jina lake hilo hilo, ndio maana hapa kaamua andike nini? Sanda. Hii tunawapa elimu watu wa darasa 7. Huwezi kumkuta mtu wa darasa 7 kama wa Yanga akakupa elimu niliyoitoa hapa. Umeelewa?
Huyo mtu
Na cha tatu, umeona ile neno tumeliweka hapa, tulijua tu zitazungumziwa jezi za Simba tu. Wewe si umeona jezi za Yanga si zimetoka? Jezi za Yanga si zimetoka? Kuna mtu anazizungumzia jezi za Yanga? Kila mtu anazungumzia nini? Sanda. Yaani unaweza ukapita utamsikia mtu, "Wewe sanda kavaa sanda." Tayari watu wanageuka wanamwangalia mtu aliyovaa sanda. Ni mtu wa nani? Wa Simba. Yaani kila kitu, each and everything we going to talk about Simba Sports Club. Because we are a brand. And we know how to brand ourselves. That's why we establish each and everything in Tanzania, in Africa in general. There is no any team who discover Simba Day. The only is Simba Sports Club. Barani Afrika na wameiga. Si umeona kule Mpumalanga huko wameanzisha mashindano. Wa kwanza kuanzisha mashindano ya pre-season ni nani? Si Simba tumeanzisha Super Cup hapo, unakumbuka? Wameiga hadi South Africa, Yanga naye kaitwa anaenda kucheza. Umeelewa? Kwa hiyo unapozungumzia Simba unatakiwa uizungumzie kwa mapana yake. Kila kitu tunachoanzisha siku ya mwananchi ile imetokea wapi? Si Simba Day. Sisi tumeita Simba Day, wao wameita siku ya mwananchi. Wamebadilisha today, wameweka nini siku. Lakini mwanzilishi ni Hassan Dalali ambaye ni mwenyekiti wa Simba. Umeelewa? Ukianza wachezaji walioanza kuingia nchi kucheza, wachezaji wa kigeni, Simba ndo kaanza. Kina Ramadhani Waso. Umeelewa? Yaani si kila kitu tunaanzisha sisi. Na ukitaka kujua, Yanga hakuna kikombe alichochukua ambacho Simba hajaanza kukichukua. Ukija kombe la ligi si ndo wa kwanza, Sunderland ndo wa kwanza kuchukua. 60 ngapi? 65, 66 tumechukua mara mbili mfululizo, ndo Yanga anakuja kuchukua. Afrika Mashariki na Kati sisi ndo wa kwanza kuchukua. Kombe la Muungano sisi ndo wa kwanza kuchukua. Kombe la Mapinduzi sisi ndo wa kwanza kuchukua. Hedex Cup sisi ndo wa kwanza kuchukua. Tusker sisi ndo wa kwanza kuchukua. Mtani Jembe sisi ndo wa kwanza kuchukua. Hata haya makombe ya pre-season sisi ndo wa kwanza kuchukua. Wao ndo wameenda kuchukua wapi? Si umeelewa? Kaizer Chiefs sisi ndo wa kwanza kucheza nao. Sijui umeelewa? Kwa hiyo vitu vingi sisi ndio maestablisher, sisi ndio tunaanzisha, Yanga anafuata nyuma. Sijui umeelewa? Simba Day sisi ndio wa kwanza kuanzisha. Yeye kaja kaiga. Kwenda mlima Kilimanjaro kutangaza utalii wa Tanzania sisi ndio wa kwanza kuanzisha. Tumepanda SGR na wao utawasikia watapanda SGR. Tumeanzisha hamasa ya vispika, Ahmed Ally anaanzisha, baba wa wasemaji Afrika, msemaji mkubwa kuliko wasemaji wote barani Afrika, msemaji wa CAF na FIFA, Ahmed Ally ndo kaanzisha hamasa za vispika, kispika kispika. Huyu mwamba akawa anaponda yeye, Ally Kamwe, oh, unatembea na mavumbi si. Matokeo yake sikaiga sasa hivi kispika. Tumeanzisha Beach Bonanza, Ahmed Ally ameanzisha Beach Bonanza ufukweni katika African Football League, unakumbuka msimu uliokwisha. Wameiga na wao, kesho siku kesho kutwa wako kwenye beach Bonanza. Leo sisi tunaendelea beach nani la Bonanza letu wapi? Tunaendeleza mwendelezo wetu. Kwa hiyo kila kitu wanafanya nini? Wanahiga.
lakini nyinyi mbona hamuigi kwao?
Tumeanza ana sasa tunaiga kwa nini? Tumeanza masuala ya uwekezaji. Timu ya kwanza kwanza uwekezaji hapa Tanzania ni timu gani?
Simba
Alafu Yanga amefanyaje?
Sasa
Wewe vipi babu? Kumfunga nyingi nyingi mwenzio wa kwanza nani?
nani alianza?
Kaanza 5 tukamtia 6. Tukaja tukamtia tena 5, tukaja tukamtia 5, 4 4 4. Na leo wamba walikuwepo wote wale walomfunga Simba, walomfunga Yanga goli 4, goli 5 hiyo walikuwepo leo. Ingia kwenye maklipu utawaona huko. Kina Dua bin Said walikuwepo.
Wale walifunga Yanga kwenye bonanza kule walikuwa.
Kwenye Bonanza walikuwepo. Umeelewa? Kina Dua bin Said alikuwepo. Haruna Moshi Boban mwenyewe alikuwepo, kina nani Hamza wenye wote walikuwepo leo. Kina Amri Hamza. Umeelewa? Kwa hiyo Simba kila kitu tunaanzisha sisi, wao wanafuata nyuma. Kwanza kucheza fainali ya shirikisho tumeanza sisi, wamekuja wao. Nusu fainali tushacheza, wao bado ya klabu bingwa. Kwenda robo fainali na makundi mara kwa mara tumeanza sisi, wao ndo kwanza wanaanza kujikongoja.
Kwa hiyo hakuna kigeni kule.
Bwana GB 68, nataka tuzungumzie dili la Elie Mpanzu. Vipi unafikiri ni itakuwa ni chaguo sahihi kwa ndani ya klabu ya Simba?
Piga uzi wenyewe, uzi mafuta. Sio vile vitenge vitenge vile.
Ile waliotambulisha jana ile wanasema ndio inaweza ikawa sare ya taifa bwana.
Kijela ile kijola. Ile ni sare kweli, ni kijola.
Sare ya taifa.
Kijola sio sare ya taifa, ni kijola. Vile ni vijola.
Wanawafikia hapa GB 68.
Hii ngoma hatari, hii hawezi kufika hapo. Wewe umeona hii kitambaa? Kitambaa hichi jezi ya Arsenal na ya Simba hamna tofauti. Hapo haina nakshi nyingi. Sio humu ile jezi ya Yanga kama unaichukua unaiweka kwenye majani unaitafuta uione.
Huyo
Yaani zile labda kama watu wanajeshi wanaweza wakavaa.
Bwana, leo wamechukua kombe la Toyota Cup. Nafikiri umeshuhudia ule mtanange, moja ya mechi kubwa kweli kweli, mechi ya kibabe. Umewashuhudia watani zako. Tarehe 8 unakutana nao kwa mziki ule, utapeleka timu?
Yaani wewe watoto wadogo waweka Kaizer Chiefs mbovu. Sisi tumecheza na Kaizer Chiefs ya moto inaenda kucheza klabu bingwa barani Afrika finali. Na kava chuma tatu pale. Sasa wa Yanga wana kitu gani? Kaizer Chiefs ile mbovu. Kwanza kwenye ligi imeshika nafasi ya 10, sio ya 12, sio ya ngapi. Hamna timu, ndo wanatengeneza timu na ndio maana Mamuta na Sodi Nabi wanatengeneza kikosi sasa hivi. Hamna timu Kaizer Chiefs.
Performance ya Young Africans hujaiona hata kama ni timu mbovu.
Sasa yule Kaizer Chiefs amefungwa mpaka na wale TS Galaxy. Sasa wewe unashangaa Yanga kumfunga TS Galaxy, kamfunga 3-0 yule. Wala wazungu wamemfunga yule. Umeelewa? Hamna mtu alomfunga, wote wamemfunga Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs wanatengeneza timu, hawana timu sasa hivi. Hawana timu.
Wao wanasema kwamba wamekulipia kisasi. Wanaenda kulipa kisasi bwana. Nakumbuka mara mwisho Simba pale mlipoteza goli 4-0. Wao wamefunga 4-0, wamelipa kisasi.
Kwa timu ipi sasa?
Hii chini ya
Sisi tumecheza na Kaizer Chiefs ya moto. Simba ya moto, Kaizer Chiefs ya moto. Kaizer Chiefs hiyo ambayo ilivyotutoa sisi ndio imeenda kucheza fainali. Kaizer Chiefs hiyo ilivyotutoa sisi robo fainali imeenda kumtoa Wydad Casablanca, timu namba 2 barani Afrika. Wanaingia fainali, wanaenda kucheza fainali Kaizer Chiefs. Sasa wewe sisi utufananishe na nani? Uifananishe na Kaizer Chiefs hii mandambo hii. Kuna Kaizer Chiefs hamna kitu, ishakufa, imebakia jina. Imebakia jina, hamna Kaizer Chiefs sasa hivi.
Umemwona Prince Mpumelelo Dube?
Mimi mechi nsache sijaiangalia, nilikuwa kwenye hamasa. Hapa ndo nimefika sasa hivi ndo nikawa naangalia highlights za kwenye YouTube. Lakini sijaiangalia mechi. Nime kama dakika 10 hivi na bado ikawa ina staki staki. Mimi nilikuwa kwenye hamasa kwenye bonanza huko.
Mwembe Yanga.
Mwembe yangu.
Vipi kwa performance ya Young Africans kwenye mechi hizi tatu, lakini pia kuelekea tarehe 8, unaiona itakuwa ni mechi aina gani?
Mechi ya tarehe 8 ni tarehe 8. Umeelewa? Mechi ya tarehe 8 ni tarehe 8. Dabe itabakia kwa nini dabe? Kwani kule amecheza na Simba? Hapo unakuja kukutana na vijana wadogo wenye umri mdogo. Umeelewa? Wakati yeye Yanga anacheza na vibonde huko South Africa, Simba yuko Misri. Sawa, nchi ambayo yenye ligi namba 1 barani Afrika. Sisi huko saa 1 leo tuna shughuli yetu. Umeelewa? Sisi tushacheza mechi moja, tushashinda 2-0, leo mechi ya pili. Umeelewa? Kwa hiyo kila mtu na game plan yake. Mechi ya dabi ni ya dabi tu. Hata watu wachezaji kutoka mbinguni, mechi ya dabi ni ya dabi. Dabi itabakia kwa dabi. Tarehe 8 kazi ipo. Wewe utakuja kuona mwenyewe.
Umetaka kumshuhudia Chama pia amepiga hat-trick moja hivi, amepiga goli, amepiga mwamba, amegonga mwamba ile.
Kupiga nini?
Apiga free kick, amegonga mwamba.
Sijaiona.
Hujaiona?
Sijaangalia mechi.
Hujaiangalia. Una chochote cha kuzungumzia Young Africans, bora Young Africans pamoja na kutoa hilo kombe?
Sina cha kuzungumzia, mimi ninachozungumzia ni Simba. Swala la Yanga mimi mechi sijaiona serious. Ningekuwa nimeiona mimi si mtu wa mpira ningezungumza. Sijaiona mechi hapo. Wewe umeingia hapa si umeona? Ilikuwa ina stack stack, sijaiona. Mimi nimeingia sasa hivi natoka zangu Mwembe yangu.
Unaweza kuwapongeza pia kwa kutoa hilo kombe la Toyota Cup.
Pongezi lazima uwape kwa sababu ni Watanzania, wamewakilisha Tanzania, wamerudi na kikombe. Sababu wamepata kikombe, unawapa pongezi.
Sasa mchezo unaofuata ni saa 1, lakini pia mara baada ya hapo nafikiri mnaanza hamasa kuelekea Simba Day. Nini nataka kuzungumza kwa mashabiki wa Simba?
Sio tunaanza hamasa, hamasa zishaanza. Hamasa zimeanzia wapi? Zimeanzia hapo Lerwe. Tukatoka tukaenda zetu wapi? Tukatoka Morogoro, Morogoro mjini pale tukafanya hamasa, tukatoka tukaenda Mikumi, Mikumi tukarudi zetu hapo. Na leo ni mwendelezo wa hamasa, tulikuwa na nini?
Na Bonanza, umeelewa? Ubaya ubwela, ubaya ubwela nini? Bonanza ambayo imefanyika nini? Mwembe Yanga, matawi yote ya Simba yalileta timu zao pale, tumecheza mpaka hatimaye mimi nimeacha ndo anataka kuingia kwenye finali, nikawa nimepigwa simu kuna wageni huko. Ndio nikawa nimefanya nimechukua pikipiki nimewahi kurudi. Kulikuwa na wageni walikuwa wanataka kujiandikisha nini kwenye tawi. Kwa hiyo nikatoka nimeacha ndo watu wanataka kuanza finali. Kwa hiyo hamasa zetu ziko juu. Yaani sisi huwezi ukatufananisha, sio jambo la kuuliza. Hamasa za Simba ni kitu kingine. Yaani bara East Africa. Yaani Simba tunaongoza kwa hamasa. Inawezekana hata Afrika kwa sasa. Na tumeanzisha vitu vingi. Na kila tunachoanzisha wenzetu huwa wanafanya nini? Wanaiga. Yaani vitu kama
Mwitikio wa mashabiki wa Simba kwenye Bonanza lile umeushuhudia?
hivyo. Ni mwitikio ni mkubwa sana, mwitikio ni mkubwa. Yaani tumepachafua. Yaani kile kipande cha nini? Cha Mwembe Yanga tumekichafua vibaya mno. Yaani kile kimechafuka. Umeelewa? Ni nyekundu na nyeupe, ile Temeke yote pale ni nyekundu na nyeupe. Kwa hiyo Simba kwa hamasa ni timu nyingine.
Nguvu moja imerejea bila shaka.
Nguvu moja imerejea bila shaka. Yaani tuko vizuri, na hata jana kama ulipita pita kwenye mitandao nilikuwa na mwenyekiti wangu wa Simba, umeelewa bwana eh? Yaani kuonyesha kwamba wana Simba hatuna bifu za nini za kuendelea, na nawasi watu wa Simba tusiwe na mambo kama hayo. Umeelewa eh? Inapotokea unaporekebisha jambo, ukiona limerekebishwa basi rudi mchezoni kutengeneza slogan yetu ya Simba nguvu moja. Maana kuna wajinga baada ya kuniona mimi jana naongea na mwenyekiti wangu tayari wameingia kwenye fikra tofauti na kusema kwamba wao wametusaliti. Sasa sijui nimewasaliti kwenye lipi. Kwa wao walikuwa wanataka tukae katika kubezana bezana tu. Sasa wakati tunapigizana, tunaendelea kupigizana kelele, wenzetu kwa wanaendelea kujipanga nini kingetokea. Alafu mwisho wa siku, umeelewa? Kwa sababu Simba haifanikiwi bila slogan yetu ya Simba nguvu moja. Na uwezo ukapata Simba nguvu moja mpaka mashabiki na wanachama na viongozi tuwe kitu hichi kimoja. Yeye bado yuko nini kwenye madaraka, na muda bado unafanya nini? Unamlinda, na katiba bado inafanya nini? Inamlinda. Umeelewa? Kwa hiyo ni vyema kukaa pamoja, sawa, na kushirikiana ili kutengeneza Simba iliyokuwa imara, ili tupate slogan yetu ya Simba nguvu moja.
Hao mashabiki naona pia nimekutana nao pia kwenye comments. Wengi wanasema kwamba GB labda ameshapewa hela sasa hivi. Wanatamani uendelee kukosoa uongozi. Unawaambia nini wale watu?
Sasa kama kuna hela na yeye akosoe aitwe apewe hela, kwani kuna mtu asopenda hela? Kama hela zinatolewa kiboyaboya hiyo. Mimi ningetaka hela ningechukua kipindi kile huko. Ningechukua hela upande wa pili. Ningesaliti Simba au ningechukua hela Azam juzi kati. Umeelewa eh? Ningehamia Azam. Siliwaambia Azam kwamba chama kienda Yanga mimi nitakuja Azam. Ningechukua hela kule. Mimi sina njaa. Mimi nasikilizwa na mashabiki wangu, sina njaa. Umeelewa? Ila kikubwa mimi ninafuata kichwa changu. Alafu nafanya vitu kwa maamuzi ya kichwa changu. Sifuati akili ya mtu. Na mara nyingi angalia clip zangu. Hakuna clip niliyosema simtaki Mangungu forever. Nilichosema natoa option mbili. Aidha uongozi ujitathmini au ujifanye nini? Ukishindwa kujitathmini ujiuzuru. Sasa kama umejitathmini, tathmini ni nini? Maana yake unaangalia matendo waliokuwa wanafanya na matendo wanayofanya kwa sasa kuelekea msimu unaofuata. Naangalia mimi nafanyaje, najifanyia tathmini mimi mwenyewe. Naangalia vile nilivyokuwa navipigia kelele ninavyovihitaji vimefanywa kazi. Umeelewa? Si umeelewa? Nimeongelea swala la wanachama kwamba Simba kwa nini haitaki kusajili wanachama wapi? Tayari ishafunguliwa, wanachama wapi wanafanya nini? Wanaanza kusajiliwa. Umeelewa? Nimeongelea swala la mchakato, watuambie unakwama wapi? Tayari mchakato unaelekea mwishoni. Umeelewa? Nimeongelea swala la katiba, mbona tumeingia kwenye mkutano mkuu lakini still bado katiba mpya haitoki. Katiba mpya si imetoka? Umeelewa? Nimeongelea swala la TFF kudhamini. Tayari viongozi wangu washaniambia hilo swala wanalifuatilia, na ndio maana wameleta sio mpya. Atalifuatilia hilo swala, mdhamini mmoja kudhamini timu zaidi ya ngapi? Zaidi ya mbili. Umeelewa? Nimeongelea swala la usajili. Kwa nini Simba tunaleta wachezaji ambao hawaendani na hadhi ya timu yetu? Wachezaji ni wazee, washachoka. Umeelewa? Hawakutolewa wazee. Na wachezaji waliokuja si MVP. Tumeleta MVP, Simba alishawahi kusajili MVP wa Ivory Coast. Sio kwa MVP wa kwanza alikuja Yanga Aziz Ki. MVP wa pili alikuja wapi? Kaja tena Yanga Pacome Zouzoua. Mwaka huu MVP tumemchukua sisi. Jean Charles Ahoua. Tumechukua MVP Nigeria. Tumemchukua beki bora wa ligi ya Ivory Coast. Mpanzu anakuja.
Tumechukua Kagoma kiungo bora na wachezaji wote wana umri mdogo. Tumechukua Joshua Mutale, Zambia moja, Zambia Finance. Sasa wewe unataka nini ndugu yangu? Tunachokitaka ndio haya. Bosi amerudi kwenye kiti chake, amekuwa nani? Maana yake huku ni kumkosea heshima bosi wetu Mo, kwa sababu Mo alivyoingia tu, umeelewa, kwenye kuwa mwenyekiti wa bodi, kuchukua nafasi yake sasa baada ya kupishwa na Try Again, kitu cha kwanza alichozungumza ni umoja na mshikamano ndani ya Simba, kutengeneza Simba nguvu moja. Sasa mimi kwa nini nisimfuate bosi wangu anavyotaka? Nikusikilize, who are you by the way? Nimemsikiliza bosi anataka na ameunda kamati ya maliziano, si ndio? Kamati ya maliziano ile inazunguka Tanzania nzima kuwapatanisha watu, kutengeneza kitu kinachoitwa Simba nguvu moja. Na ile slogan ilitolewa kwenye nini? Kwenye katiba ya Simba, lakini katiba mpya imerudishwa slogan ya Simba nguvu moja. Kama viongozi wao wamesameheana, wamesameheana, kila dalali wote umeona wamerudi. Viongozi wale wa zamani wote wamerudi, wako wanafanya kazi pamoja na viongozi. Mimi nani GB 64 Sudi nikafanya kazi na uongozi? Hata kiongea shauri yake, mimi ninachoangalia Simba yangu inafanya nini? Umeelewa? Lakini sina cha pesa, sina cha nini. Wala hamna chochote nilichopewa. Mangungu jana tulikutana kwenye dua, sehemu ambayo wana Simba wote tunafanya nini? Tunakutana kwenye dua. Na watu wengi wamefurahi baada ya mimi sawa kupatana na nani? Na kiongozi wangu. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nimefurahi sana na yeye mwenyewe amefurahi sana. Wote sasa hivi kitu kimoja, Simba nguvu moja.
Kwa maana kwamba sasa hivi wewe na Mangungu ni fresh na mnakwenda kujenga Simba mpya sasa.
Sio Mangungu tu, uongozi wote wa Simba. Umeelewa eh? Wanamjua GB alikuwa anafanya kazi ya aina gani na GB amechangia vipi katika kuirekebisha Simba yake, na haya maboresho yanayofanyika ni GB 64. Amefanya kazi kubwa. Lakini mwisho wa siku matunda tutakula wote. Kelele nimepiga mimi, jela nimeenda mimi, kutukanwa nimetukanwa mimi, lakini matunda tutakula wote wana Simba. Lakini lengo letu ni kuijenga Simba iliyokuwa imara na kutimiza msemo wa wazee wetu wa wahenga. Ule msemo ni mbaya. Huu msemo wa Simba nguvu moja, ule ukiuweka pembeni, Simba tusipoufuata tu ule msemo lazima tupotee. Ulitolewa misimu mitatu, misimu mitatu yote tumepotea. Umerudi na uhakika na Simba nayo imefanya nini? Inarudi.
Wengine watakuwa wamekaa tu na uhakika kwamba unarudisha kila kikombe msimu huu. Wao pia wamesajili GB 68.
Ah, mababu, wewe sikutisha kuwafunga Kaizer Chiefs kule, wote utakuja kuona shughuli hapo. Zile ni mechi za mipango za kuwekana sawa tu.